Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Hizi pete ambazo nimewaletea leo ni pete ambazo pia nazo zina uwezo wa kipekee, ina nguvu ya kipekee tofauti na zile pete ambazo nimewaelezea. Sasa hizi zina nguvu ya kipekee. Ni pete ambazo ukizivaa au zikiwa zimetengenezwa ukazivaa ukapata maradhi, basi pete hizi zinanyonya maradhi. Kama kuna dalili ya kupata shida ya matatizo ya maradhi, pete hizi zinapauka, zinabadilika rangi. Kwa hiyo ukishaona kwamba inabadilika rangi, ujue kama mimi nitakuja kuumwa, lakini hutojua utaumwa nini, hapana, bali utakuja kuumwa. Lakini pete hizi pia una uwezo wa kuinenea kwamba haya maradhi ambayo yanakuja sitaki yanikute, naomba yapite mbali na mimi. Na kweli pete hii ikaweza kukusaidia kabisa, na yale maradhi yakapita kabisa. Ama maradhi tayari yashakukumba, lakini pete hii basi unaweza kuichomea udi ambao ni wa Metro Milan na ukasema nayo na ikakusaidia, ikakutibu maradhi yako inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni pete ambayo ina maajabu mengi sana. Pia pete hii ukiwa uko karibu naongea na mtu ambaye ni adui yako, labda ana mambo ya kishirikina, sawa, ni rahisi sana kukujuza, itakusumbua sana katika kidole. Inakuwa ina mtindo wa kucheza kwenye kidole, wa kujitikisa. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea kuongea na yule mtu, inazidi kujitikisa, inakupa dalili ya kuwa huyu si mtu mzuri. Kwa hiyo unatakiwa kukwepa. Unapokuwa umekwepa, unaona ile pete inatulia. Hizi ndio nguvu ya pete hii ambayo unaiona hapo, yenye kito hicho hapo. Ni pete ambayo ni ajabu sana. Lakini pete hii pia ili uipate basi utaipata kwa thamani kubwa sana, kwa sababu pete kama hizi huwezi kuzikuta kwa Wamasai wanauza. Hizi utazikuta kwa Sonara ili kuipata jiwe lenyewe, sawa. Na kuna hii ambayo pembeni yake na nyingine nyeupe, ni pete ya aina hiyo hiyo, lakini ina rangi tofauti, sawa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unahitaji pete, dunia sasa hivi, msaada sasa hivi ni watu ambao wanatumia pete toka enzi za mkina Mitume Sulemani, Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia enzi za kina manabii, sawa. Kwa hiyo wote walikuwa wakitumia pete, ukiachia mbali ya fimbo pia kuna pete, sawa. Kwa hiyo wewe kama utakuwa unahitaji, unaweza kwenda kwenye Sonara ukapata pete hii. Ukipata pete hii basi ukanitafuta Sharifu Ramadhani na nikakusomea kisomo na nikanuia vizuri, hiyo pete ikawa na nguvu kuu. Mimi ni hayo, niwatakie heri, bye bye.